Mtibwa Sugar walikuwa wanafanya expansion, na kama mnavyofahamu wamefanya expansion mashambani, kwa hiyo walikuwa wanaongeza uwezo wao wa uchakataji wa miwa, na ili waweze kuongeza uwezo wa uchakataji wa miwa wanahitaji nguvu ya umeme. Kwa hiyo walifanya commissioning, jana ilikuwa ni siku yao ya kufanya commissioning. Kwa hiyo na ajali imetokea. Kwa hiyo cha kwanza tunawapa pole familia. Kwa taarifa tulizopokea ni kwamba waliopoteza uhai ni watu 11. Na miongoni mwao kuna foreigners wawili, watatu, wa raia wa kigeni watatu, na mmojawapo ni Brazil ambaye anatoka kwenye kampuni ambayo ndiyo iliyotengeneza mashine hii inayofua umeme.
Watatu raia wa kigeni.
Kwa hiyo hatua za kusaidia familia na nini hizo kampuni na serikali itaendelea kufanya. Lakini la pili, uchunguzi utakamilika, taarifa kamili itatolewa kwa umma. Mkuu wa mkoa ameshasema kwamba eneo hili shughuli zitafungwa kwa siku 3. Na baada ya hapo shughuli za kuresume shughuli za uzalishaji zitaendelea kama kawaida. Tunaamini kwamba jambo hili lililotokea ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wa kibinadamu na watu wamepoteza uhai, lakini baada ya hapo maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunataraji kwamba kiwanda hiki kitarudi kwenye shughuli zake kama kawaida ili kiendelee kutimiza wajibu wake. Sekta yetu ya sukari imekumbwa na changamoto zote ambazo zimetukumba ni changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wa kibinadamu. Toka mwaka jana tumekumbwa na athari za mvua, tumekumbwa na matatizo mengi, lakini nawashukuru wenye viwanda na wadau wote wa sekta ya sukari kwamba kama nchi tuko salama, huduma zimeendelea kupatikana, na pamoja na mazingira magumu waliokuwa nayo mwaka jana waliendelea kufanya uzalishaji katika mazingira magumu. Tunafahamu wanafanya expansion kule Kagera kama kampuni na wanaendelea kuwekeza, na serikali itaendelea kuwa nao karibu, kuendelea kulinda sekta ya sukari kwa sababu sekta hii ni muhimu kwa uchumi wa nchi yetu, inachangia karibu 1% ya pato la taifa na imeajiri Watanzania wengi. Kwa hiyo nataka nitumie kwa niaba ya mwenzangu na sisi kama serikali tunatoa pole kwa familia na familia ambazo zimeathirika, na tunawapa pole wafanyakazi, na wameonyesha commitment. Wamefanya kazi kwa muda mrefu. Siku ya commissioning watu wote walikuwa wamejaa. Ingekuwa ni ajali ya siku ya kawaida ya operation, inawezekana madhara yasingekuwa makubwa katika kuwakumba binadamu kama ambavyo ilitokea TPC, kwamba kulitokea mlipuko wa athari ya namna hii, lakini hakukuwa na upotevu, hakukuwa na madhara kwa binadamu. Lakini hii inaonyesha kwamba wafanyakazi wamefanya kazi siku zote kuhakikisha kinu kinaanza kufanya kazi ya uzalishaji. Jana usiku wamejaa hapo kwa ajili ya kuangalia mashine zinaanza kufua umeme. Sasa na wenyewe wakakumbwa na hiyo ajali. Kwa hiyo ni jambo moja ni kutoa pole, lakini mbili inaonyesha kwamba walikuwa committed na kazi yao, ndio maana wote walikuwa kwenye eneo la uzalishaji wa umeme. Kwa sisi kama serikali na wizara tunaendelea kuwapa pole wawekezaji wenye kampuni, lakini vile vile tunawapa pole wafanyakazi na kuendelea kuwatia moyo wafanyakazi wa Mtibwa kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, na baada ya uchunguzi hizo siku 3, kama kutahitajika msaada wowote wa serikali kwa ajili ya kuweza kuresume operations, serikali itakuwa tayari kuwapa huo msaada. Ndio maana mmeona hapa waziri wa viwanda katoka Dar es Salaam kuja, na mimi nimetoka Dodoma kuja, nimeacha bunge kwa ajili ya kufahamu umuhimu wa ajali hii na kuonyesha kwamba serikali iko karibu na Watanzania na watumishi walioko hapa waliopata madhara, na tutasubiri technical report, alafu baada ya hapo tutaendelea na maisha kama kawaida. Nashukuru sana.